Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wananchi kuona umuhimu wa kuiombea nchi amani ili iendelee kupiga hatua za maendeleo na kwamba amani inapaswa kulindwa na kudumishwa, kwani bila ya amani hakuna maendeleo yatakayopatikana nchini nchi ikiingia katika vurugu. Rais Dr. Mwinyi amebainisha kuwa kumekuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani kutokana na kauli za baadhi ya watu wanaotengeneza mazingira ya kuirejesha nchi katika vurugu, hasa wakati huu kuelekea katika uchaguzi. Mwinyi ametoa wito huo wakati amejumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika dua ya kumwombea aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae marehemu Salim Taki aliyefariki miaka 4 iliyopita.
Ni jambo la msingi sana kwamba tuendelee kudumisha amani katika nchi yetu. Kwa kipindi kirefu tulikosa masikilizano. Kwa kipindi kifupi cha miaka 5 iliyopita tumepata amani na utulivu katika nchi. Ni matarajio yangu kwamba haya tutayaendeleza kwa sababu faida zake tumeziona. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba tunapoingia katika uchaguzi basi haturudi nyuma, haturudi kule tulipotoka, tunaendelea kutoka hapa kwenda mbele. Na kwa nini ninasema haya? Nasema haya kwa sababu kuna viashiria. Ukisikiliza maneno ya baadhi yetu unapata viashiria vya chuki, viashiria vya fitina, viashiria vinavyoonyesha kwamba kuna watu wanatengeneza mazingira ya kuturudisha tulipotoka.